Mwili wa mtoto aliyekadiriwa kuwa wa umri wa kati ya miaka 5 hadi 7 amepatikana katika mto Nairobi, eneo la Mwiki Kasarani. Kwa mujibu ya washuhuda, mwili huo ulionekana kwa mara ya kwanza Alhamisi ya wiki iliyopita na taarifa kutolewa kwa polisi.
Kwa jina langu naitwa Peter Kamau. Nikiwa katika shughuli zangu nilipitia kwa mto, nikakuja nikakuta mtoto kwa maji. Alafu kukuta mtoto kwa maji, nikapigia ripoti wale watu wanalima huku, na wale walisema ni wa Mwiki, na wakadai wamepiga ripoti wapi huko. Nikaja na security wale wa huko jana, kuja nao nikawaambia area hii ni area yao, kwa hivyo wakuje wapige ripoti. Sijui kama walipiga ama hawakupiga.
Kulikuwa na sitofahamu kuhusu eneo husika kwa chini ya kituo cha polisi cha Ruai au kituo cha polisi cha Mwiki.
Walisema hii mwili ati iko side ya Kasarani ya Mwiki, ati tuite maaskari wa huko. Kuita maaskari wa huko wakatuambia sijui tuende tuchukue gari tulete tufanye nini. Sasa tukaona hiyo kazi ni kubwa.
Jambo ambalo huenda lilichangia kuchelewa kwa hatua za kuondoa mwili huo. Baada ya takriban wiki 2 mwili ukiwa ndani ya mto, maafisa wa polisi walifika eneo la tukio na kuondoa. Kufikia wakati wa kuondolewa, mwili huo ulikuwa katika hali mbaya kutokana na kukaa majini kwa muda mrefu. Mwili huo ulipelekwa katika mochari ya jiji kwa ajili ya kuhifadhi na uchunguzi zaidi. Polisi wameanza uchunguzi kubaini chanzo cha kifo na kutambua utambulisho wa mtoto huyo. Wananchi wameomba mamlaka husika kuimarisha ushirikiano na mwitikio wa haraka katika matokeo ya dharura ili kuepusha ucheleweshaji wa huduma muhimu.
Kuna mtoto ako hapa. It was I think 2 weeks ago, na mimi nikapiga ripoti where I'm supposed to, kwa sababu mimi nimesimamia the area ya Ruai. Fe nilipiga simu, nilipewa namba ya Mwiki polisi, nikapiga but hawakuchukua simu. After 2 days tena nikakuja nikaambiwa bado hiyo mwili iko. Then I met a follow up, nikapiga tena simu, lakini bado hakuna reaction ilitakiwa.
Kitu kingine nitarudishia shukrani Kupendeza TV. Wamefanya iwezekanavyo, wamekuja kwa haraka vile wameona huyu mtoto wako kwa maji.
Nikitangazia Kupendeza TV kutoka katika mto wa Nairobi River, jina langu ni Charles Maina.